Kama katatokea mkubwa mmoja akatusaidia kusema kwamba maana tunaona mzee Shein kasema ng'ombe mjini kunya siaoni mavi mimi.
Licha ya wakulima kulia kila kukicha juu ya mifugo kuingia katika mazao yao, lakini bado wamekuwa hawathaminiki na kuonekana kama wanawalimia wafugaji. Je, hii ni haki? Wakizungumza na KTV TZ Online, wakulima kutoka huko Kilombero, wilaya Kaskazini B Unguja, baadhi ya wakulima hao wanaomba serikali kuweza kuliingilia kati jambo hili la wafugaji kuweka mifugo yao katika mashamba yao kama walivyoweza kudhibiti mifugo kuingia mjini.
Leo nipate migomba mine. Ilikuwa ningeshaondoka tu, anakuja ivuruga ng'ombe hii. Tuna malalamiko ya ng'ombe. Kama katatokea mkubwa mmoja akatusaidia kusema kwamba maana tunaona mzee Shein kasema ng'ombe mjini kunya siaoni mavi mimi. Hakuna. Labda mzee wetu kule akasema atatusaidia na huku, lakini huku kilimo hakuna, kimezidiwa na ufugaji.
Wenye mifugo wanatuathiri sana, kwa sababu hata utachokipanda chochote kinakuwa hakiji juu kwa wenye ng'ombe. Kwa hivyo wanatuathiri. Kwa hivyo tunaomba waambiwe kuwa situfanyie hivi, na wao kukiwa pana mifugo wafunge, wapakie pana kitu, wafunge pengine, wasifunge kwenye eneo la chakula, kwa sababu chakula kila mtu kinamfaa. Anaweza kupita mpita njia unang'oa muhogo akakwambia nigaie, ukimgaia shina akishukuru na wewe ushapata. Sasa yeye mwenye ng'ombe anaweza kupita, nigaie muhogo huu kidogo, ukimgaia kishapata. Sasa akiutia ng'ombe yeye atakosa na mimi nitakosa. Sasa naomba waambiwe kuwa situfanyie hivyo.
Hali hii inawaathiri kwa kiasi gani wakulima nyinyi?
Inatuathiri sana tu, maana kulima kazi kama mhogo kama huo hapo, Mnyamwezi ukimleta hapo atakwambia hapo kuanzia laki ndo anakupigia matuta. We laki ushaitafuta, huna kazi, ushaitafuta, ushaipata, ushampa Mnyamwezi, ushapanda muhogo wako. Leo ng'ombe ukenda zako nyumbani, ukirudi ng'ombe kashaula. Kwa hiyo umepata faida, umepata hasara. Na yeye ukija ukimwambia mwenye ng'ombe maneno yake hayaeleweki. Ukimpeleka kwa sheha mtakubaliana vizuri, siku ya pili yule yule anakuja tena kukutilia pale pale, na kwa sio vizuri.
Unaiambia nini sasa serikali yako?
Serikali tuone huruma, waambie wenye ng'ombe wasitufanyie hivyo, nguvu zinauma na kulima hasa kunauma. Hatuwezi hasa kwa kulima kwenye tunalima kwa hatuna hiyo kazi ya kufanya tu.
Nimezungumza na shehe wa shehia ya Kilombero Mohamed Haji Faki, ambapo amesema kuwa ni kweli amepokea malalamiko mara kadhaa kutoka kwa wakulima na kuweza kuwaweka chini wote, lakini bado changamoto hii inaendelea kutokea.
Kweli changamoto kwenye ukulima eneo langu na mwingine limo, lakini nachukua hatua badala ya kupata lile cha kwa malalamiko kwa mwananchi ule mkulima, nathibitisha kuwa huwa nawafata pamoja, naliona lile tokeo, naweza kuzungumza nao mpaka wanafika mahala wanakubaliana na kuishi kwa kutaka na radhi kwa lile lililojitokeza.
Nini sasa wito wako kwa wakulima, kwa sababu bado wanalalamika juu ya changamoto?
Kwa kweli wito wangu kama mimi shehe, nasisitiza sana na wapa ushauri sana, mkulima na mfugaji awe ni rafiki. Linapotokea tatizo awalisefu kwa pamoja, ili wasifike kutia changamoto. Kwa hivyo nawashauri mkulima azingatie vizuri, na zaidi mwenye ng'ombe na wale wafugaji ambao ndo hao wazingatie, kwa sababu kwa kweli kusema sasa hivi mapori yamo, si lazima akatie mtu kwenye mazao yake.
Kutokana na nguvu kazi zinazotumika kwa wakulima hawa, ipo haja kwa serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria hawa wafugaji walioziba masikio yao ili iwe mfano kwa wengine, kwani wakulima wanaumia sana. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.